Una nini?
Sina lolote, sina hata shilingi, sina hata nyumba, lakini kama ni We have three kids with this woman.
Kuna watoto wangapi?
I met with her while she was having two kids. The firstborn for now akona 23 years na second born akona 18 years.
Bado guys, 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 na feel kuwashikia behind the scene. Unaona kamera pale tunakuanga si mchezo, behind the scenes. Oh my, oh my. Naje mkubwa? If I could manage to do live hapa ningefanya live full full. Tuko hii area baridi na chapa hapa, couples ni wengi, hata sina stress sana. Wenye wamejiamini wanakuja, kaa unanijua mi na sanitize tu shauri yako, but I don't know how to favor. Hapa niko na cameraman, sijui kama atasema hi. Gote, gotea wakuu, gotea wakuu. Tunamaliza side, so every evening I have to make 10 steps toka huko mwisho hadi huku. Wenye wameingia box sawa, wenye wamekataa pia tunasema ni sawa. Coastline, nisirekodi mtu anipige bure. Eh, wako wengi. Acha nione hawa wasiseme na warekod bila permission. What's popping my G's? Eh, wanakaa wanapendana. Hapa ni Pirates, but I'm coming to Mtwapa pia. We'll be doing this, the bigger part of it. Acha nisikizie hawa kidogo, nisikizie hawa kidogo, nisikizie hawa kidogo. Kameramani nimemwacha pale pale, lazima kuwe mbali, watu wasinotice watu kwa record. So that is what you want to ensure kwa hii kazi. Kama unaijoin lazima ujipange. Saseni, saseni, sina ubaya sana, sitaki kuwarekodi.
Eh, poa sana, ni aje?
Mi ni content creator, sijui kama mmeniona pahali, but unaweza confirm tu siwa record. Unajua mnaweza then na record.
Yeah.
I've just come to record the beach hapa.
Mhm.
Mimi I'm based in Nairobi. Acha hata nizime hii nisiwasumbue sana. I'm based in Nairobi na I made a tour in this area, na one of the things zenye mi hufanya, I do documentation za areas. Napenda ku market places. Sitakangi kusikia nikiwa huko Nairobi, inanikwaza sana nikikuja huku ama kabla nikuje huku nasikia tu Mombasa ni maandamano, mara vijana wamepotea kwa drugs. Nasemanga mbona watu hawafanyi good things about Mombasa? Sijasikia mtu wa media akikuja akisema hii beach ni nzuri, nini ni nzuri ku market. So I do marketing. Apart from marketing pia mimi nafanyanga pia content ya wapenziwe kama nyinyi. Nimeona mmeshikana, ndio maana sijasimamisha yule jamaa mwingine, nimekuja nikashika, nikakuja nikawasumbua. Inafanya ya mapenzi ile ya kumotivate people because ukiangalia hii generation na si ati naonea watu, watu wengi siku hizi hawaamini ndoa. Kuna a lot of single mothers, single fathers, na zote zinakuja na judgment, na si kupenda kwa mtu. Unajua mtu ndio usikie yeye ni single father ama single mother, kuna kitu imechangia. So huwa tunajaribu kuja na programs za elimu. Kama saizi tuko Mombasa one month, tutakuwa tunaongea na tuko na a lot of youth program, tuna motivate watu pia, tunafunza mavijana kukaa kwa ndoa, kutulia. Kwa saizi kuna magonjwa mengi, unajua tumetembea tunafanya hizi statistics kama kama mimi nimefanya sosiolojia, so huwa nikitembea hivi nataka pia nijue mila za watu, culture, because tuko tofauti.
Na hiyo ndio mnafanya vizuri.
Unajua uzuri ya Kenya, tuko tribes mingi, over 44 tribes. Kuna vile Wajaluo wako, kuna vile Waswahili wako, Wataita wako, so tunakuja, unajua nikizisoma nazidocument na nazieka.
Okay.
So hata vile nilipost ati nakuja Mombasa, niliambiwa pali step ya kwanza usisahau kutokuja huku.
Yeah.
Wakaniambia fika Pirates utafurahia, utapata watu wengi na watu ni tofauti, makabila tofauti tofauti, na kama ni mambo ya mapenzi, hapo ndio wapenzi wanatulia.
True. Ah,
Wakaniambia majioni wakati kama saa hii nimejionea, nimekubali.
Jionea. Jionea. For real.
Na mimi sina mambo mengi, hata tunaweza tembea tu vile mlikuwa mnatembea.
sawa.
Hata nimefurahia sana na kitu tena nawapendea nyinyi ni watu, yani sijui ni Waswahili ama kuna vile mmekuzwa ile kukuwa na roho safi tu. Yani nimekuja kila mtu tu atakwambia, ukisema uko samahani, anakwambia nini. Hata mtu akikataa usimuongeleshe, anakwambia I'm sorry next time nini.
Absolutely.
Unajua Nairobi sisi tuna grow kijeshi, vichwa ngumu, hakuna Mtu anakuambia, "Oh, sitaki ujinga, toka hapa," nini, lakini nyinyi nimeona hamna mambo.
Mbio mbio.
Sawa, huku ni
Yeah, kweli.
Niko na hata na huyu jamaa wangu ingawaje kuko mbali. Ni jamaa wangu wa media. Unajua nikisema si ni watu wa media, ni timu kubwa unaona hapa.
Oh, oh,
Okay.
Ni timu nyingine kubwa imejitambua.
oh.
Si unaona tu hata kamera kona bata rekodi bado.
So,
Huwa na rekodi tu nikifika hivi vile nimewaona, labda niwaombe favor, mkikubali sawa, mkikataa pia naheshimu.
oh.
Kama mnaweza salimia watu wangu, mnaweza pia waambia ni nini nzuri Mombasa, ndio wakikuja next time wanaweza karibia. Si watu wengi wanajua sifa za Mombasa.
Hey, darling,
Mimi sijui sifa kama nyinyi. Mko sawa na kamera?
darling, wewe unaonaje?
Si mbaya.
Ni kuwasalimia, tunakuwapokea tu.
Hamna shida.
Tafadhali.
Tuambie.
Pole sana nimewaharibia raha zenu, lakini kila raha, hata mimi ni king of vibes.
Hamna shida.
Sawa.
Nikikuja huku Mombasa mtafurahia.
Next time ukikuja na
Right,
Pole.
mrembo ama kama tukikosa pia tutakutafutia.
right, right.
Hii maembe ilinikata bana, hata mimi nimejaribu, najaribu sana sana nitafute, inakataa.
Utafute nini?
Unajua
Utafute nini wako?
Nini unatafuta?
kamrembo, lakini sijui mistari ndio sina ama nini, lakini unajua saa zingine ni kung'ang'ana tu, unajua mambo ya
Tatizo ni vile umeapproach, una approach vipi wewe?
Venye umekuja Mombasa. Mm?
si ati sina mistari.
Eh, ni nini?
Okay, niligongewa wa kwanza nikagive up.
Mayai ama.
Unajua sasa, unajua Nairobi, hata niwaambie sifa fulani ya Nairobi.
Eh, eh.
Nairobi mtu haoni bibi ya mtu, yani wanangoja yule ushaunda ushatengeneza ndo wanataka.
Yeah, for sure.
Alafu tena wale wasichana wana pesa, ndugu yangu sasa pesa.
Mi chenye nitakwambia, shida si mwanaume wala nini. Mwanamke ukijiweka kuwa cheap, si utachezewa tu.
Yeah, it's true.
Yeah.
Na sasa basi ni kama na attract cheap girls. Juu sasa nimegongewa wa kwanza, wa pili, ah.
Sasa ni vile
Nasema sasa mbona nijisumbue na niko na passion za media na kuelimisha watu mambo za ndoa. Unajua pia hata coach achezangi, but is the best coach, anafanya team win. Kama jana Spain iliwin,
iliwin
Yeah, right.
but si ati ni coach anacheza na labda hata hana historia za kucheza.
ni nani?
Sasa hata mimi niko vizuri sana kuwa advice mambo ya mapenzi, lakini mimi mwenyewe imekataa.
Una
Mganga jigangi ilikataa kabisa.
lakini this round naona utaozwa tu, hakuna shida,
Nikipata hapa pwani sawa, nitasema kwa watu wana
utapata, utapata.
Mimi kusema ukweli.
huku, yani watu ni wawili wawili tu, yani wawili.
Eh, sasa ndio hivyo, huu ndio
Hii ndo wakati wenu ama?
Yeah.
wakati.
Sasa beach wanafunga saa ngapi?
Akufungwi, akufungwi.
Akufungi akukuja na stress zako saa 6 usiku na kubalika.
Unapata tu wewe kitu kubwa, ujilete wewe mwenyewe na uwe na adabu zako, hakuna shida yoyote.
Yeah, sincere.
Huku pia mnakuanga na stress kweli?
Hakufungwi.
Juu mi naona ukichapwa na baridi hivi, hiyo breeze, hiyo ka feeling una feel tu wow.
No, stress ni wewe mwenyewe kujipa wewe mwenyewe, lakini ukija ukiangalia hii view vizuri, ukiangalia mnavyopendana ndani ya nyumba, sometimes mnajitoa tu ndani ya nyumba alafu mnaamua ni kujipa.
Kujipea.
Wow, unapenda.
Yeah, for real.
Ah,
How many years down the line?
Mimi naweza sema.
ah, 9 years.
Probably 9 years, yeah.
9 years.
For sure, babe. You know how.
Bado strong strong Mombasa hapa.
Yeah, tunapitia tu mara juu
Ah, ni hapa hapa.
Watoto wangapi?
chini. Thank God we're having three children, right?
Watatu.
Kuna watoto watatu.
Napenda.
Mm.
Tafadhali na muendelee hivi. Na mimi pia nitawaambia promise, naambia kila mtu nikikutana na si mimi nimewambia historia yangu, niwaambie mapenzi na pendo.
Hey. Mm, mm, mm.
This place is beautiful and you are also beautiful. You are part of the beauty of this place.
Thank you.
And say thank you, bro.
And today I'm standing on which day? Acha nikwambie, I'm standing here on Monday 20th of July
Mm,
Yeah, for real.
2026. And I'm promising you this because you'll not, these things I document them in my YouTube inakuanga day.
mm,
Yeah, you right?
mm.
I'll come back here after 5 years because I was here 5 years ago in Nyali and I made a promise with a couple and they thought I was lying.
Oh, oh,
I came here the other time. Nilikuja juzi nililand.
no.
The first people I was to call was them. Nikamwambia, "Do you remember I called you 5 years ago?" Alisema, "Kumbe ulikeep." I have a book I put record.
Sawa.
No.
5 years from today will be 2031.
2031.
July 20th, I'll be coming here. I want to see you and see you together happily. And I want to see those kids because I'll be doing now documentation.
Ah,
I want those kids kuwasalimia watu and I want to tell them face to face that I met your mom and your dad in the beach and they
no problem. No problem.
I believe we might even.
really loved each other and I want them to copy your example because unajua mtoto anaangalia kitu wazazi wanafanya.
Yes.
Yeah, for sure.
True.
If today unapiga mama yao, hawatakupenda. Huyo mtoto atagrow either kuchukia wanaume, kama ni msichana atachukia wanaume, kama ni mwanaume atakuwa pia
Hawezi ama atachukia ndoa.
Sure, man.
anapiga mabibi zake.
Yeah.
Yeah, for real.
So I love positivity.
For sure.
Mhm.
I love the way mko na muendelee na hiyo.
Thank you.
Karibu.
5 years promise, mimi nataka make your promise. Will you be together again 5 years from now?
Of course.
I'm promising my mama I'm gonna be together, and in fact I'm going to even add one. Unaweza ongeza moja tena. Ndio.
Lazima.
Ongeza moja tena.
Lazima.
Ndio. Like,
No.
Umekubali.
hii maisha lakini
One.
Maisha
One.
ukiongeza 10
itakuwa ngumu.
One.
itakuwa kidogo kidogo kwa ugali katakuwa hakaja kuja vizuri.
Haijai kuwa soft.
Sasa lazima tukapangia nako pia.
Kanakuja watakuja na sahani zao.
Wallahi.
Ah, ah, kuna mambo nadhani
Itakuwa
Mami, huwa nakerwa sana na wasichana wa siku hizi na nataka kuwa advice.
za just one. Yes.
Mimi napenda sana mmekaa 9 years, there is something they should borrow from you people.
Wow.
Kuna so much you've gone through, ups and downs,
Real.
You too.
they should borrow from you people.
Yeah, for sure.
Ni advice ya wasichana wadogo wenye wanaingia kwa ndoa, juu pia siku hizi watu wanajifanya Gen Z wanajua mingi, hawajui hata nyinyi mlikuwa Gen Z kitambo.
Ah. Mimi chenye naweza waambia, maisha si vile wanavyofikiria, ni ile tu ukikutana na mwenzako kuwa mwaminifu, mpende vile alivyo, usipende vyenye ako navyo, mpenda vile alivyo. The way I love this man.
Yeah, thank you.
Genuinely from the heart.
Yes.
Wow. Mkuu, wenye mapenzi kutushinda kama sisi, la kuna jambo ya kupatia hata kama ni moyo tu ya kututia at least.
Naam bro. Mi ningesema kwa wale wadogo majenzi wenzangu wasikufe moyo endapo hata kama uko na msichana ama umeingia kwa relationship, just trust yourself, have faith in your living God. Mwisho wake pia pende ule mwenye ulipo umewekea.
Nataka kuwapatia challenge moja juu ni giza na mimi nimewapata, na mimi nikipata mtu karibu na usiku lazima tu sapa ikuwe kwangu.
Mm, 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 mm.
Wow.
Hii channel imetembea sana, watu wengi wamekula sapa yangu. Siwezi toka hapa kuacha sapa yangu, si ati hamna, lakini ni yangu, mnikumbuke nayo.
Mm.
Kumbuka tuko na promise ya 5 years, lazima ukule nyama yangu choma ama samaki choma
5 years to come.
Samaki choma.
ya kusili 5 years.
Yes.
Nasemanga condition ni moja, ikuje kirahisi.
Gani?
Ni gani hiyo tena ndugu yangu?
Mimi sijui kama mmeona hizi vitu kwenye YouTube, lazima nifanye testi.
Mm.
Testi ni kuangalia simu yako, kuangalia simu yako kama uko na mpango wa kando, ndio tujue kama hii 5 years mtafika ama mtafika. Juu saa zingine mnanichocha na uko na mpango wa kando.
David?
Hii yenye unafikiria ni kama wako wengi, kwani wangapi?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Uko na mpango wa kando ndugu yangu?
La hasha.
Uko sure nikiangalia simu yako mbele ya bibi yako saa hizi vitu hazitakuwa mbaya,
Sincere by all my heart.
mambo hayataharibika?
Ipo sawa kabisa.
Hakuna.
Uko sure?
Yeah, for real bro.
Hautaniweka ngumi juu wenyewe mimi sina.
Ah, ukiangalia pia sasa hii ngumi yenye nimebaki nayo, ngumi yenye nimebaki nayo ni ya mamangu tu peke yake.
Usiseme we muuni umekuja hapa kufanya. We mi nasema kwa mwanaume, we kuwa tu ngumi yako we ikuwe ya mguu ya tatu, we peleka nguvu kwa
Exactly.
Nguvu.
bibi yako, usipige
Hivyo hivyo
Yeah.
watu wengine.
Yeah.
hivyo.
Furahisha mama, si sisi.
Sasa.
Naweza. For sure.
Mi naangalia simu ikiwa safi, kama mmejiamini hiyo, ikiwa safi mi niko sawa shwari.
Dali patiana yako.
Wallahi baby, si unajua yangu hizo kama imepea.
Ah, oh, tuliacha kwa moto.
Remember that? Yep.
Iko kwa moto.
Yep.
Yake tumeacha kwa moto.
Oh, moto ni mbali ama huku tu?
Ni mbali kiasi, tuliacha
Ni mbali.
Hebu tujaribu light ya ile side, kuna vile inakuwa dark.
nyumbani.
Oh, inakuwa na sasa tutembee hivi.
That side?
Eh, hata tuangalie isije ikakuwa ati oh, sisi nini.
No problem.
Ah, uliacha moto wapi? Mbali?
Yeah.
Nyumbani.
Nyumbani.
Mm.
Yeah, for real.
Sasa simu moja tu ndo iko.
Yangu ndio iko.
Uleta yako tuanze nayo. But sasa hiyo ikiwa safi hiyo, sasa sisemi nyinyi wote ni safi, nitasema tu ni mama ni safi.
Eh. Mm. Mm.
Nitachukua ya mwanaume kesho. Kesho mnarudi hivi.
Exactly. We are here for one week and
Exactly.
Oh,
then we go back where we're from.
Mm.
mnasili mmebook book tu.
Exactly.
Mm.
Jibamba bana leni, kwani mimi
Hey,
Lazima umweke mama mzuri kama au mahali pazuri
leta
mbona una mbona
bana. Mbona ingine ipotee huko?
password mimi nasonga tu tukisonga tu, nipigeni tu story tukiendelea.
ah. Hai.
So babe, can you please catch up?
Hey.
Yaani tunashoot hata kwa giza ndugu yangu.
Yeah, as you can see,
Hey, au watu wa subscribe tufike 1 million.
What a-
Anatuwekea kazi ngumu sana.
all I can tell you, babe, is that you are the most beautiful mama ever.
Ah, thank you. Thank
I feel like I can just hold your hand real tight and real quick. I don't want to even let you down, baby. How can I just make it right? Baby, it cannot be possible.
Mm.
Kama ni noma ufanye hivi, uchange lens. Eh? Iko sawa? Acha tu hapa tu. Iko sawa?
So we time?
Change, acha change two lens, mimi nikiendelea. Wewe change two lens, kienda kuangalia. Kuja Excuse yote.
Baby girl, do not catch yourself.
Guys, huwa tunashoot hadi usiku juu
You're here like level, you know.
Mm.
umetupatia pressure, lazima tusonge mpaka December. Hii kazi si tunafanyanga toka asubuhi hadi jioni. Hii
Ndio.
Lazima fresh.
ndio kazi yetu. Lazima Wakenya wasome, lazima washirati pia tuwapate.
Lakini shire.
Yo, basi ushirati mingi mipi anataka kujishuhudia. Kuna mtu anatumia simu yako isipokuwa wewe, mami?
Mm-mm.
Nauliza hivyo juu watu wengine ni excuses. Ukiwapata kwa shida wanaanza kusema nilipatia Halima, Halima.
Ah, ah. Ni mimi simu yangu haishiki na watoto. Ni mimi peke yangu.
Wewe ukipata kosa ni lako peke yako.
Ni mimi.
Lakini mkubwa wewe umetucheza cheka tu, uko na mabinti wangapi? Wewe unaacha simu kwa nini?
Yeah.
Sincerely,
Ndio maana sitahukumu mami sana kama simu yako haiko, na sitasema yeye ndo mwenye dhambi, lakini acha
Yeah. Damn.
yeye mwenyewe anajua ni juu ya watu hiyo walitumia ninio simu kuchezea game zao wakamaliza.
tuangalie.
Alafu namwamini hawezi kuwa na kitu chochote.
So sincerely, everything I do, I do make right.
Angalia. Una chat na Kiswahili ama Kizungu mami?
Most of the time huwa nachanganya. But,
Oh,
mm.
so pia nitakupanga.
Mm.
Acha nianze na honi. Ah, hiyo baridi ni noma.
Mm.
Labda uliandikia mwanaume uko honi, naona uko honi hapo, did you come? No. Squat. Hizo zote si utafuta Nairobi zote zile maneno machafu zote. Wet. Umeambiwa kusquat ni kuchuchuma.
Mm.
Na learn vitu mingi huku. DNB. Naona hujalala BNB. Tafuta FUCK. Smash. Nazitafuta.
Mm.
Nudes, labda nitumia mtu wa Mungu nudes za Injili. Versus wife, pregnant, miscarriage, hamna, abortion, hata
All right.
Alright.
kitu ah, yeah. Acha nitafute word by word, nikaa uchat na kizungu sana.
Mm.
18th July. Kwani unaendanga Luta bado? Aluta nini? Ya Nairobi labda si ya Mombasa. Ile ya Nairobi ya kukesha. Ya Mombasa ni gani?
Yep.
Ya kukunywa.
Yeah.
Naita Luta. Unaendanga na hii. Okay, kuna kitu.
Sometime.
Makedi ni nani? Naona hapa June 8 nipate Mios.
Stop it.
Sijui Mios. Hii ni nini?
Love meals.
Hiyo ni club. Nimechoka kukusubiri, acha mimi nianze machupa zangu. Akakwambia ni sawa, zisishike sana na kuhitaji soba usiku. Ukamuuliza kwani unanipangia gani leo? Ami hizi ni messages zako. Bora usinikule faint tafadhali, siku hizi sina nguvu kama kitambo. Sema tutaona. Ati hapo tukubaliane tu, alafu usisahau bangi, nina stress mingi sana. Ati hizi hazikosangi kwa gari, ati sawa. Second June, by the way, ukipata mahali unifiksie mtu wangu wako idling sana, ameanza tu kunibo. Akuuliza atawezana na askari nyani, kuna vacancy ya mwisho. Ni chochote sawa, hata kama ni kuosha choo. Nimechoka kuombwa pesa ndogo ndogo, nitakwambia. Aluta ni wapi weekend? Jamaa akasema tutapanga tiwazi. 18th Julai hii ndio tumepata. Nikifika na kupigia bado niko town, ati sawa. Ama hizi si zako. Ama mi unajua nasoma hizo ulidelete
Babe,
Please,
18 nikifuata message one by one, hata
babe,
please.
ningetafuta wazi singepata.
babe, these aren't my message. Have I ever talked to you?
It doesn't concern you.
Huh?
This is my phone.
Have I ever talked to you like this?
It doesn't concern you. This is my phone.
Okay, even if it's your phone, but remember we're still together. Me and you, we commit the same common thing, right?
Angalia. No, wacha.
Like we said before. Hold on, hold on. Like I said, what we said before. Before we met, we said everything going to be okay. Kila kitu itakuwa iko sawa. Mbona mtu mwenye anataka mwenzake mbaya?
Na nimekutukana.
What's next?
Nimekutukana.
Kuja nitukana.
So unafuata mambo ya simu.
Ni ya nani simu, baby?
It's mine.
Then what's wrong with that phone?
Angalia kijana, usiniletee mambo ya ujinga. Tumekuja vacation, tutoke turudi nyumbani.
Babe, but this cannot be this way in this way. Please, how can you just unaongea na mtu mwingine na mimi ndo tumekuwa wote muda huo wote? Ever since the last time we met, for 9 good years, I've never lied to you anything at all. Have I ever?
Na umelaki chochote ndani ya nyumba?
I've never.
So wewe unafikiria vinatoka wapi?
Then what's the difference? Hata kama lakini mam, si ungekuwa umeniambia hata ni heri niende nitafute kazi niangalie kwa nini.
Unafanya kazi gani? Bibi yako anafanya kazi gani? Ha?
Huh?
Anafanya kazi gani?
He's an accountant by profession. I ain't got no job.
Nisikize. Na wewe mambo ya kuja kuhusiana ndani ya familia unaleta mambo balaa katika nyumba za watu.
So,
Mimi hata sina shida.
Una shida ni shida ya nini?
babe, hold on. Na huyo jamani nani mwenye anakuongelesha?
Nisikize. Ah,
Who is that guy talking to you?
angalia. Okay, sa unataka kujua ni nani?
Is that correct?
Unataka kujua ni nani?
Yeah, for sure, because I'm your husband. Permanently husband. Then what's wrong with that?
Ulikuanga husband, lakini for now you are nothing.
Why nothing, baby? For all that time you have been ruining my life, that's all.
Angalia, nisikize, nisikize.
You want to tell me?
Angalia, nisikize kijana. Nimekutoa kijijini, nikakuosha, nimekuleta mjini, si ndio?
No matter what.
Na kulishia wazazi wako nyumbani. Unafikiria hiyo pesa inatoka wapi?
Sikatai, lakini ile kikweli hiyo ukiangalia kweli ni heshima mama. Pale umeniwekezea. Hiyo ni heshima kweli ya mimi na wewe ulikuwa tunafaa tuishi.
So ulikuwa watakaje? Kwa ufupi watakaje?
Sincerely hiyo si sawa. Na venye iko hata kama ilikuwa mimi sina chochote, sina kazi, sina nini, wewe ndo unanilipia hizo vitu. But katika hiyo hali mam, siwezi dana.
Nishai kuonyesha madharau.
Hujanionyesha, lakini then imefikia wapi mpaka sehemu nasema mnadaiana na Aluta na mwingine?
So simu nisikize.
Nikusikiza wewe tena hapo imefikia.
Kama huwezi nisikiza uondoke.
Then sincerely, do you think I can pack and leave without my son?
Ai, nisikize. Huyo mtoto hata ukaenda naye namchukua, una nini huko kwenu? Una nini?
Sina lolote, sina hata shilingi, sina hata nyumba, lakini kama ni we have three kids with this woman.
Kuna watoto wangapi?
I met with her while she was having two kids and then nimezaa naye mtoto mmoja, lakini pale imefikia mpaka na nashokea wasee wengine kwamba ati wao ni bora zaidi ya mimi.
Ulimuoa akiwa na alikuwa na watoto ukimwoa?
Yeah, alikuwa kuna watoi tayari wawili, so kivyangu mimi the first born for now ako na 23 years na second born ako na 18 years na yule wa last born ako na 9 years.
Watoto wanatoshana aje? Kama mwenye mko nayo.
Yeah, ako 8 years for now, not 9, 8. So pale imefikia,
Ukimwoa ulikuwa sawa akiwa na watoto?
yeah, we married each other. We have been living peaceful, very much harmony kwa nyumba na hakuna chenye ambayo imehappen mbaya, lakini pale imefikia mpaka amenichekia hizo ma SMS, sijui ni nini imetokea, ni nini chenye ambayo umekikosa kwangu.
Sasa pale imefikia nini? Pale imefikia nini? Mimi chenye nitakwambia ni angalia.
Umekosa mguu wa tatu kwangu, umekosa mguu wa tatu kwangu mama.
Chenye nimekosa kwako. Angalia. Nataka mko watatu alafu na sasa saa hii hauna kazi, hauna chochote. Mimi ndio nakaramikia kila kitu.
But I have always tell you that no matter what, I'm going to do whichever the kind of thing. Ni make sure kwamba iko food kwa meza yako.
Fuck your filthy mouth.
Ni nini enjoy nimesija kufanyia?
Nisikize kijana.
Then nikana kwamba mimi sikutoshelezei, si ndio?
Nimekutolerate for a long time. Nisikiza.
Mimi sikutoshelezei, si ndio?
Kama unaona hawezi maisha yenye nakuwekea, nenda kwenu.
Nani amelipia vacation sahi?
Yeah, for real. Na ukiangalia
It's me. It's me of course.
hata kama ni wewe madam, huwezi nichota hivyo kaa, huwezi nibeba ufala. How come can you just
Wewe mwenyewe fala. Sasa nikuchote vipi ufala na wewe mwenyewe fala?
then for real, kuanzia saa hii mi venye iko nikaa hii vacation itabidi ubaki tu wewe.
So nenda, nenda. Nenda.
For real.
Nipatie mic yangu tu mkubwa, usiende hii kwenda.
Yo man, bro, you can take your mic and I don't leave this shit no more. Endelea.
Na wewe chunga sana kuja kuharibia watu nyumba.
Yaani mimi hata sijakuharibia, si nimekusaidia.
Wewe unaharibia watu nyumba.
Si huku unamtaka.
Sikuwa namtaka nini? Usingelianzisha haya yote ingekuwa hivi.
Nisaidie basi mic yangu sina shida.
Ah, watu kama nyinyi ndio wastahili kabisa.
Sa vacation mtaacha hivyo? Hii ni beach boy ya huko na kazi tu ni kukula wamama tu hapa kwa beach. Na itabidi tu niendelee kupenda hivi nikati.